Tunapoangalia matokeo yako na kusherehekea kwako, inatupa kuelewa ya yule unayemwamini ni Yesu mgani katika maisha yako. Ndio maana hapa nasema kwetu sisi amezaliwa mwana, amezaliwa mtoto, lakini kwetu pia sisi amepeanwa. Salimia jirani yako, mwambie mwana anapeanwa na mtoto anazaliwa. Francis, oh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, nafasi ya mtoto ni hii. Mtoto anategemezwa, hiyo ni namba 1. Mtoto anafanyaje? Anategemezwa. Hakuna mtoto anayejitegemea. Eti tuseme ya kwamba kale katoto ka miezi 2, eti umekawekea uji hapo katakunywa penyewe, haiwezekani. Eti umekawekea mattress hapo kakisikia usingizi kajilalisha, haiwezekani. Hadi namuuliza mama, mbona mtoto akitaka kulala nasumbua, shida yake ni nini? Si afunge tu macho na aende. Yaani iko nini hapa? Lazima kalie, kapige miguu, utembee, yaani kama ni usafi tu macho na alale. Sema tena yako mwambie, huyo ni mtoto. Mtoto lazima abembelezwe. Ndio maana wengine mume. Bwana Yesu asifiwe. Francis, that is why utawajua watoto wenye wana Yesu mtoto lazima wabembelezwe. Baada kuja kanisani, saa hii tumenunua keyboard, saa hii tuko na mcheza vyombo, saa hii mpaka kitaa inacheza. Huyo amepokea Yesu mtoto, hana Yesu mwana. Ni Yesu mtoto, utawajua. So watoto namba 1 wanategemezwa, lakini namba 2 watoto wanasaidiwa kwa kila kitu. Mtoto lazima msaidie kwa kila kitu, na tuna washirika kama hao ambao mlipokea Yesu mtoto. Hata saa hii lazima pasa kupigia simu, umeenda church? Jina la Bwana ibarikiwe. Hao ni watoto wana Yesu mtoto. Lakini namba 3, mtoto anaangaliwa. Lazima uteke ya mtoto, hauwezi ukamwacha pekee, lazima mtoto aangaliwe. Na wengi tuna Yesu mtoto. That is why kusherehekea kwetu ni tofauti kulingana na yule tuliyempokea. Hawezi sema kwamba ulipokea Yesu mwana aliyepeanwa na baadaye ukapiga selfie ukiwa umekuja kanguo hapa, kitovu yote na tumbo kati yote iko nje, na baadaye unasema ati hey, Merry Christmas friends. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu alipokea Yesu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alipokea Yesu mtoto, hakupokea mwana. Waliopokea Yesu mwana wanajisi wanasherehekea. Wanajisi wanasherehekea. Kukula sio vibaya, usinielewe Karoli ni vibaya. Kuvaa si vibaya, but kuna jinsi utavaa, kuna jinsi utakula, kuna jinsi utaenda out. But si kwa njia kama hii. Saa hii kuna wamama hujalala nyumbani. Kisa na maana boyfriend mwenye mlisoma naye form 3 ametoka Nairobi amekuja. My God. Na walio nasema eti oh, mimi nimeenda kukula Christmas. Ni Christmas na kukula, si wewe unaikula. Inakukula, sikudanganyi na kukula. But ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana kukuomboe katika jina la Yesu. Nasema Bwana kukuomboe kwa jina la Yesu. Umpokee Yesu mwana aliyepeanwa. Anasema kwetu sisi mwana amepeanwa. Mwana amepeanwa. Pokea Yesu mwana aliyepeanwa. Sasa Yesu mtoto hakusaidii, unasaidiwa na Yesu mwana. Francis, sina ujumbe mrefu leo. Nimesema saa 7 na waachilia. Muende mlale, mkule chapati kesho. Sina ujumbe mrefu, but nataka nikupe kitu ya kufikiria. Sema amen. Turudi kwa Yesu mwana. Sorry, kwa Yesu mtoto. Uone mambo ilitendeka. Biblia inasema wakati Yesu anazaliwa, si mnakumbuka? Kwa hori ya ng'ombe. Neno la Mungu linasema Herode akamtafuta akitaka kufanyaje? Kumuua. Nini ilitokea? Malaika walitoka mbinguni wakakuja, wakamwambia Mary na Yusufu ya kwamba mtoto huu mtorokeshe, mumpeleke wapi? Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Mtorokeshe, mumpeleke wapi? Misri. Huyu mwenye anatorokeshwa si Yesu mwana, ni Yesu mtoto. Ndiyo mwenye anatorokeshwa. Lakini maandiko yanatuambia Baada ya Yesu kwenda kubatizwa, neno la Mungu linasema na Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano ya ua. Na neno la Mungu linasema na sauti ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu si mtoto. Ilisema huyu ni mwanangu mpendwa na mumsikie. Inamaanisha nini? Ametoka kwa levo ya utoto, amekuja kwa levo ya wana. Nataka nikwambie leo, kumpokea Yesu kama mtoto si dhambi, lakini usikae katika kiwango hicho. Pita levo, umpokee kama mwana. Ulimpokea kama mtoto ni sawa, lakini usiku wa leo nimekuja kuintroduce kwako Yesu mwana. Pokea Yesu kama mwana wa Mungu. Pokea Yesu kama mwana wa Mungu. Ukipokea Yesu kama mtoto, wachawi na waganga utawatoroka, mizimu ya wakwenu utaitoroka, madhabahu ya kwenu yatakukimbiza. That is why Yesu kwa utoto alitoroka, alitoroka wafalme, alitoroka wale ambao walimtafuta. Kwa sababu gani? Kwa utoto wake hana nguvu ya kuwadhibiti, hana nguvu ya kushinda vita, hana nguvu ya kujitetea, hana nguvu ya kujipigania. Lakini neno la Bwana linasema alipobatizwa, utoto ikayeyuka, utoto ikaondoka, mbingu zikamtambua ya kwamba huyu ni mwanangu na mumsikize. Nimekuja kuambia wana wa Grace Church, ulimwengu haitawasikia mkiwa watoto, ulimwengu haitawapa nafasi mkiwa watoto, atili mkomae, muwe wana wa Bwana, muwe wana wa Mungu. Toka katika utoto. Kupokea Yesu kama mtoto iwe ni sawa, but usiku wa leo mpokee kama mwana, mpokee kama mwana. Oh my God. Pokea Yesu kama mwana. Neno la Mungu linasema vina, alipomaliza kubatizwa mbingu zikatoa matangazo. Kuna watu mkimpokea Yesu kama mwana, mbingu zitawatangaza. Umekaa muda mrefu bila kazi, mbingu zitakutangaza. Umekaa muda mrefu bila ndoa, mbingu zitakutangaza. Umekaa muda mrefu kwa shida, mbingu zitakutangaza, kwa sababu wewe si mtoto tena, wewe ni mwana wa Bwana katika jina la Yesu. Sasa angalia, wakati alikuwa mwana, neno la Mungu linasema akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kwa ajili ya kuomba siku 40 na michana 40. Hakuna mchungaji alimtabiria, hakuna aposto alimwambia, hakuna mama kanisa alimwambia. Bado wewe ungali unataka watu wakusukume kwa maombi. Kama bado unasukumwa, una Yesu mtoto wewe, hauna Yesu mwana. Waliye na Yesu mwana anawaambia wanachokihitaji, anawaambia cha kufanya, anawaongoza pa kwenda katika jina la Yesu. Katika Krismasi hii pokea Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema vina, akaongozwa na Roho Mtakatifu katika maombi. Leo hii imefika watakatifu wakikwambia omba siku moja, unasema nina ulcers. Una Yesu mtoto wewe, hauna Yesu mwana. Wanakwambia piga maombi usiku, unasema eti naogopa giza. Una Yesu mtoto wewe. Hizo ni tabia za watoto, si tabia za wana. Wanakwambia kwamba nunua Bible, unasema nanunua simu ili nicheze game. Hiyo ni matendo ya watoto, si matendo ya watu wazima. Walio na Yesu mwana wanajua kinachohitajika, wanajua cha kufanya kwa wakati wao na kwa majira yao. Ninakuombea usiku wa leo umpokee Yesu mwana na uachane na Yesu wa utoto katika jina la Yesu. Alipoongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana nyikani, neno la Mungu linasema akaomba. Baada ya mwisho wa maombi yake, na shetani akatokea akijua ya kwamba jinsi alimkimbiza Misri hadi leo atamtorokesha. Alipokuja akamjaribu, Yesu akamwambia ya kwamba today you can never make it, kwa sababu utoto Mimi leo ni mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia usijaribu Mungu wako, sababu mambo yalibadilika. Nataka nikwambie leo, kama utampokea Kristo kama mwana wa Mungu, mapepo ya wakwenu watajua ya kwamba mambo yamebadilika. Ile mizimu ya wakwenu itajua ya kwamba mambo yamebadilika. Wale waliokuzoea watajua ya kwamba mambo yamebadilika katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema Ibilisi akamjaribu, aliposhindwa, oh my God, sema haleluya. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri. Hey, shakarabakata uliamando ekatonda uliamando. Sasa angalia nikwambie jambo hili. Oh, Yesu wewe. Vina shetani alimjaribu mara tatu, akamjaribu na chakula. Yesu akamwambia mtu hawezi ishi kwa mkate tu, anaweza ishi hata kwa neno la Mungu. Mambo na mikate ni ya watoto. Watu ambao wamepokea Yesu kuwa mwana hawahesabu mikate, wanahesabu mapenzi ya Mungu. Hawahesabu machuisi, wanahesabu mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema shetani hakumwacha. Biblia inasema ya kwamba akamwambia ya kwamba mali zote hizi nitakupea kama utanisujudia. Nataka nikwambie watu waliopokea Yesu kama mwana hawahesabu mali, wanahesabu uzima wa milele. Hawahesabu magorofa, wanahesabu uzima wa milele. Hawahesabu magari, wanahesabu uzima wa milele. Saa hii kuna watu wako watching kisa na maana wapate pesa ya skulu ya watoto wao. Nataka nikwambie hiyo school fees unaweza ipata bila kufungulia nguo mwanaume. Hiyo gari unaweza iendesha bila kuana na mwanaume. Hawa ni watoto katika roho, walipokea Yesu mtoto, hawajapokea Yesu mwana katika jina la Yesu. Yesu akamwambia shetani ya kwamba mambo yalibadilika. Saa hii macho yangu hayatazami mikate, saa hii macho yangu hayatazami magorofa. Nimejielewa ya kwamba mikate na magorofa inatoka kwa baba yangu na mimi ni mwana wake. Haina haja ya kuinama ili mimi nipate. Nimekuja kukwambia vina aliyewabariki wale ndio Mungu tunayemwabudu. Hata wewe atakubariki, hata wewe atakuinua, hata wewe atakutendea katika jina la Yesu. Si lazima tuwapigie goti, si lazima tujiunge na Freemason. Tumepita level hiyo. Tuna mwana wa Mungu katika maisha yetu. That is why ninawaambia Francis, hakuna siku nitakuabudu eti ni kwa sababu natoa fungu la kumi kubwa. Hiyo ni wale ambao wako na Yesu wa mtoto. Tulie na Yesu mwana, hatuangalii unachotupa, tunaangalia aliyekuwezesha kutupa, sababu bila yeye hauwezi leta. Na inakwambia ukweli, so haina haja ya kukupigia magoti na masaruti mingi mingi na introduction mingi mingi. Wewe si Yesu. Tunaye Yesu mmoja tu katika madhabahu haya, na huyo ndiye ataabudiwa. Huyo ndio Jehova Rafa, huyo ndio Jehova Adonai, huyo ndio Jehova Shalom, huyo ndio Jehova Elikibo, huyo ndio Jehova Nisi katika jina la Yesu. Na katika madhabahu haya ataabudiwa pekee, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Ninatangaza 2026 atembee pamoja na wewe. Ai, makalabasandoriamando. Hey, shaloka sakataya. Neno la Mungu linasema shetani hakukomea hapo, akamwambia ya kwamba, akamweka juu ya kinara, akamwambia kwamba imeandikwa, utajiangusha na malaika zako watakusaidia. Kuna watu leo mnasumbuliwa na fame, kuna watu leo mnasumbuliwa na kiburi, eti lazima nitakuonyesha. Yesu akamwambia haihitaji nikupruvie ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nisipoanguka bado mimi ni mwana. Sikia nikwambie, hata ukikosa simu bado wewe umeokoka, hata ukivaa akara bado wewe umeokoka. Si lazima uvae kama wao, si lazima utembee kama wao, si lazima uishi kwa nyumba kama zao, bado umeokoka na bado wewe ni mwana wa Mungu. Nani aseme amina? Caroline, unaweza sema amina? Neno la Mungu linasema ona Yesu mtoto na uone Yesu mwana. Akaingia katika sinagogi. Biblia inasema akamletea chuo cha nabii Isaya.
Wakamwambia soma. Neno la Mungu linasema akafungua. Aliposoma akaangukia mahali ambapo Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu, amenituma kutangaza uhuru kwa waliofungwa, amenipaka mafuta niwakomboe wanayotaabika. Na akawaambia kuanzia leo andiko hilo limetimia. Biblia inasema walimwangalia wakasema aka kanajifanya kanataka kutuambia yeye ndio mwana wa Mungu sasa. Biblia inasema kwamba wakamngoja alipotoka nje, wakataka kumrusha kwa shimo. Neno la Mungu linasema akawaambia muda ya utoto iliisha, saa hii mimi ni mwana wa Mungu. Biblia inasema akapita katikati yao. Wale ambao tulipokea Yesu kama mwana, tunapita katikati ya shida na shida hazina nguvu juu yetu. Tunapita katikati ya matatizo na matatizo hayana nguvu juu yetu. Mahali wadada wengine wanaangukia na kuacha wokovu, tunaweza pita pale pale na tukafaulu na tukafanikiwa katika jina la Yesu. Katika uvuli wa mauti, David anasema ya kwamba sitaogopa mabaya, kwa sababu gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Hakupokea mtoto, alipokea Yesu mwana katika jina la Yesu. Nataka nikuombee usiku wa leo, Yesu mwana umupokee leo katika jina la Yesu. Umetembea na Yesu mtoto kwa muda, ndio maana unalialia. Umetembea na Yesu mtoto kwa muda, ndio maana unafukuzwa kila mahali. Umetembea na Yesu mtoto kwa muda, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Nataka nikwambie leo kuna kiwango kingine na kumpokea Yesu kama mwana wa Mungu. Ukimpokea kuwa mwana wa Mungu, anasema ya kwamba nguvu za ufalme ziko begani mwake. Nguvu za ufalme haziwezi kuwa bega ya mtoto, inakuwa katika bega ya mwana. Mwana ni mrithi, mwana ameaminiwa majukumu na baba yake. Ndio maana neno la Bwana linasema Mungu hakukuja mwenyewe, alimtuma mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yako, ili yeyote atakayemwamini amupe uwezo wa kufanyika kuwa mwana. Oh my God, pokea Yesu kuwa mwana. Pokea Yesu kuwa mwana. Hii mama maiki inawatisha tisha, haitawatisha kama Yesu atajifunua katika maisha yako kuwa mwana. Wengi mmesherehekea pamoja Yesu mtoto. Sikia nikwambie, Yesu wetu alizaliwa, akakufa na akaenda mbinguni. Leo hii hatuko hapa kusherehekea Yesu bibi. Tuko hapa kusherehekea a son of God. Tuko hapa kusherehekea mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Na leo ayabadilishe maisha yako, abadilishe ndoa yako, abadilishe kazi ya mikono yako, abadilishe watoto wako kwa jina la Yesu. Oh my God, sema haleluya. Sikia nikwambie Francis, Isaya inasema ya kwamba na huyo nguvu za ufalme zitakuwa begani mwake, na atakuwa ya kwamba mfalme wa amani. Oh my God, mfalme wa amani. Nguvu za ufalme ziko begani mwake. Hakuna nguvu ya ufalme vina inakaa kwa bega ya mtoto. Hakuna mtoto anakuwa mfalme wa amani unless umpokee Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kile kinachokusumbua, kile kinachokukosesha amani, atakiondoa kwa nguvu yake ya ufalme. Atakiondoa kwa nguvu yake ya ufalme, na atakupa amani, na itatiririka katika moyo wako kama mito, katika jina la Yesu. Acha tumalizie kwa haya maandiko mawili. Nikuruhusu uende ulale. Asubuhi upike chapati. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie ukikula chapati kwa njia kama hii zitaenda vizuri kweli. Aya, itakuwa na ladha. Yo, my God, my God. Niruhusu nikusomee hii John chapter 3 verse 16. Marko la basani. John chapter 3 verse 16. Mando lobokotaria. Pokea Yesu kuwa mwana vina. Usimpokee kuwa mtoto. Hiyo level aliipita. Alitoka utotoni, akakomaa, akazaliwa, akaenda mbinguni, akafa. Leo hii ni mwana wa Mungu. Hahesabiki kuwa mtoto wa Mungu. John 3:16, neno la Mungu linasema. Mama Mbarikiwa, tunaenda na wewe. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake. Nimesema hivi? Bwana Yesu asifiwe. Alimtoa mtoto. Nimesema hivi? Inasemaje?
Soma tusikie. Caroline anasemaje?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Aha. Mhm. Aha. Yes. Akamtoa mwanae, na Isaya anasema mwana amepeana na mtoto amezaliwa. Sio ni wewe uchague. Mwana anapeanwa, na kama anapeanwa hapa nasema ili yeyote atakaye muamini. Mwana anaaminiwa, mwana anaaminiwa, na aaminiwe na kila mtu. Francis, ni uamuzi wako. Unaweza amua kumwamini ama uamue uendelee na mtoto Yesu. That is why saa hii kuna watu ambao wako wanaigiza ya kwamba baby Jesus amezaliwa, baby Jesus amezaliwa. Imani yao ingali kwa baby Jesus. Wewe na mimi, acha imani yetu iende viwango, itoke kwa baby Jesus iende kwa asani, iende kwa mwana wa Mungu, sababu aliyekuja kutukomboa sio mtoto Yesu. Aliyepeanwa ili akukomboe wewe na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na huyo anaweza kukunasua katika dhambi, anaweza kupigana vita vyako za muda mrefu, anaweza kusimamisha ndoa yako kama utamkubali na kama utampokea. Oh, soma kwanza Biblia, kuna kitu nataka kuchikanisha kwa hiyo Biblia yako.
Neno la Mungu linasema, John 3 verse 16, neno la Mungu linasema, "For God loved the world."
Yes. Aha. For God loved the world.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Soma kabisa, uwezo wa Mungu ipo.
Neno la Mungu linasema, For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone believes in him may not die but have eternal life.
Yes. Mhm. Mhm.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipeana mwanae wa pekee, sio mtoto wake wa pekee, mwanae wa pekee, ili yeyote atakayemwamini awe na uzima wa milele na asipotee. Inamaanisha ni wewe uamue umwamini, na ukimwamini anasema uzima itatiririka ndani yako. Mtoto hana uzima, aliyebeba uzima ni Yesu mwana. Yesu mtoto hajabeba uzima, aliyebeba uzima ni Yesu mwana aliyepeanwa. That is why ulimwengu haina uzima, ulimwengu wana Yesu mtoto. Ndiyo maana wanamsherehekea kwa njia zao ambazo zinawafaidi wao, but wewe na mimi tunampokea aliye na uzima, aliye na uzima, aliye na uzima. Na ninatangaza usiku wa leo, uzima wa Kristo iachiwe ndani yako kwa jina la Yesu, iachiwe ndani yako kwa jina la Yesu. Uzima wa Yesu iachiwe katika maisha yako katika jina la Yesu. Umetembea na ugonjwa kwa muda mrefu, na kutangazia uzima wa Kristo, na kutangazia uzima wa Kristo. Umetembea na udhaifu kwa muda mrefu, ninatangaza uzima wa Kristo katika jina la Yesu. Yule tuliyempokea anasema ni ili tusipotee.
Amen.
Ili tusipotee. Salimia jirani yako mwambie, ukipokea mwana haupotei. Ukipokea mwana haupotei. Wale ambao mnapotea mmebaki kwa imani ya Yesu baby. That is why mnapotea. Si watoto ndio wanapoteaga njia. Unasikia eti oh, mtoto wangu wa miaka 5 alipotea. Ni mtoto, ni mwana. Sorry, ni mtoto. But one hatupotei. Unaniambiaje ya kwamba gani sasa anaweza kupotea njia kwenda nyumbani? Hiyo sidhani ya kwamba inaweza tokea. Sababu amefika kiwango ya kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. So Yesu hakupeana mtoto, alipeana mwana. Na mwana ndiye amebeba uzima. Ni nini hii ambayo unaona ya kwamba inalaki uzima? Leo hii na muintroduce Jesus ambaye ni the Son of God. Na huyo amebeba uzima wako kwa jina la Yesu. Amebeba uzima wa ndoa yako kwa jina la Yesu. Amebeba uzima ya watoto wako katika jina la Yesu. Sasa angalia kwa haraka haraka nikuombee. Angalia kwa haraka haraka hili andiko katika Wagalatia 1, Wagalatia sorry chapter 4, Galatians chapter 4 verse 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 Galatians chapter 4 verse 1, 2, 3, 4, 5 na 6. Kuna kitu nataka kushikanisha hapo. Oh, hii yangu ni Kiswahili. Ama Karen nimepata?
Nimepata.
Simama tu tena. Tusome verse moja moja tukihubiri na wewe.
Andiko linasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Yes. Aha. Yes. Hana tofauti na mtumwa. Sikia niwaambie, Yesu jinsi utampokea ndiyo maisha atakayekupa. Ukimpokea kama mtoto atakupa maisha ya mtoto. Ukimpokea kama mwana atakupa maisha ya mwana. Nataka tuelewane. Yesu ukimpokea kama mtoto atakupa maisha ya kitoto. That is why Mama Samaki sema haleluya. Mama Samaki akiwa na mtoto wa miaka 2 hawezi ongea hekima yenye anaweza ongea na wise man. Anaongea kwa level ya huyu mtoto ambaye anatembea naye. Mtoto anamuuliza kwamba mama, hii gari ni kala gani? Anamwambia ni white. Na ile naye ni red. Na ile naye ni blue. Na baadaye anakwambia mama, tukitembea tunaendaje? Anamwambia hivi. Unapata mama kama yeye na macho kwa njia hivi. Sio kwamba akili yake ni ya kumaki hivi. No, anashuka kwa level ya yule aliye naye. Narudia unielewe. Sasa na Yesu ukimpokea kama mtoto anashuka level, atende kazi na wewe kama mtoto, na atakupa maisha ya kitoto. Na ukimpokea kama mwana atakupa maisha ya wana. Ndio maana nasema wale waliompokea aliwapa uwezo, si ya kufanyika watoto, ni ya kufanyika wana. Kwa sababu gani? Walimpokea kama mwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Grace Church, komaa, toka katika utoto, pokea Yesu kuwa mwana. Natamani 2026 tutembee na Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai katika maisha yetu, na nina imani ya kwamba atajifunua kwako kwa jina la Yesu, atajifunua kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu, na nguvu zake za ufalme zitatenda kazi maishani mwako na utaziona zikioperate. Sasa tuendelee, tuanze tena, tuanze kwanza.
Pili nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Yes. Aha. Yes. Ngoja kwanza Caroline, tushikilie hapo. Murithi akiwa mtoto ako chini ya wakili na watunzaji, lakini tu anasema ni kama mtumwa, hana tofauti na mtumwa. Anakula kama mtumwa, alale kama mtumwa, atembee kama mtumwa, kila kitu anapimiwa. Na anasema mali zake ziko chini ya watunzaji, ziko chini ya mawakili. Na kuna watu leo hamupati kile mnachokitarajia kwa sababu nyinyi ni watoto. Kwa hiyo lazima mule kama watumwa, lazima mulale kama watumwa. Wengi mnatamani matresi nzuri, lakini haitokei kwa sababu wewe ni mtumwa. Lazima ulale kwa kale ka 650 sababu wewe ni mtumwa. Kwa sababu gani? Bado wewe ni mtoto. Kubali kukomaa. Sasa wakati mtoto anakuwa machua, hawezi kula kama mtumwa, hawezi lala kama mtumwa. Ile mali yake inatoka kwa mikono ya watunzaji, anapewa yeye. Ile elimu yako itatoka kwa mikono ya watunzaji na upewe wewe. Ile kazi yako itatoka kwa mikono ya mawakili na upewe wewe. Kwa sababu gani? Umefika kiwango ya kuwa machua na kuendesha miradi yako bila kuanguka na bila kufeli katika jina la Yesu. Kuna watu Mungu akiwaangalia akikupa 50,000 akili zitaenda mteja. Sasa kwa hiyo naamua, ukipatana na Francis unaosha motorbike yake anakupea 200. Hiyo ni mshahara ya watumwa. Kwa sababu gani? Haujakuwa na uwezo ya kusimamia 200,000 wala 500,000, lakini the time utakuwa na uwezo huo, ili pesa yako itatolewa kwa mikono ya watumwa na utawekewa kwa mikono yako katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya ukomavu katika jina la Yesu.
Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Kristo na kuzaliwa kwa Yesu aliyetuma kwa ajili yetu, ukomae kwa jina la Yesu, ukomae kwa jina la Yesu, upokee hekima ya Bwana ya kukufanya machua katika jina la Yesu. Aha, basi tu
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji,
yu chini ya mawakili na watunzaji. Yes,
hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba ndiyo apewe.
3.
Aha.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto
Yes, tulipokuwa watoto.
tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Si niliwaambia hapa, nyinyi si mnakumbuka ya kwamba mimi nimekuwa mlevi, nilikuwa mtoto. Roho ya ulevi ilinitumia, roho ya uzinzi ilinitumia, ilinitumikisha, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uvutaji wa bangi ilinitumikisha. Kwa sababu gani? Nilikuwa mtoto. Lakini nilipompokea Yesu mwana, that day bangi ilienda kando, uzinzi ikaenda kando, pombe zikaenda kando. Kwa sababu gani? Nilimpokea Yesu mwana na akabadilisha maisha yangu. Naye anasema tulipokuwa watoto tulikuwa tunatumiwa, lakini tulipokuwa machua mambo ya kutumiwa ikaisha. Leo hii unanyongwa kwa sababu bado ungali mtoto. Hakuna mtu machua anaweza nyongwa na pepo. Saa ngapi? Jina la Bwana ibarikiwe. Saa ngapi? Mtu machua mwenye amepokea Yesu kama mwana, hayupo mwenye anaweza fanya masturbation. Saa ngapi? Mtu mwenye amepokea Yesu mwana anaweza lala na mwanaume wa usiku saa ngapi? Haitokei. Kama bado inatokea, una Yesu mtoto, mkubalie atoke kwa level ya utoto na akomae katika jina la Yesu, awe mwana wa Mungu. Nguvu yake ya ufalme itakandamiza kila nguvu za mapepo ambazo zimetawala maisha yako kwa muda, na utapata ushindi katika jina la Yesu. Utapata ushindi. Verse 3 anasema nini?
Verse 4.
Yes.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe
Sikia, hakutuma mtoto. Ilipofika utimilifu ya wakati, Mungu alimtuma mwanaye.
ambaye amezaliwa na mwanamke,
Amezaliwa na mwanamke.
amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
Yes. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Sasa angalia mama Mbarikiwa, mwenye natukomboa katika sheria sio Yesu mtoto. Mwenye natukomboa katika sheria ni Yesu mwana aliyepeanwa kwetu. So ni lazima ukubali umpokee kama mwana ili akunasue. Mimi sijui umefungwa wapi, but yeye ana uwezo wa kukomboa maisha yako. Ana uwezo wa kukomboa maisha yako katika jina la Yesu. Na usiku wa leo ayakomboe maisha yako kwa jina la Yesu. Iwe tabia ambayo ilikuwa inakusumbua 2026 isiwe na mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa na udhaifu ambayo imesumbua maisha yako kwa muda, natangaza 2026 isiwe na uwezo juu yako katika jina la Yesu. Bwana akukomboe katika jina la Yesu. Tusome.
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Unaona, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, ni lazima tumkubali na tumpokee mwana wa Mungu aliyetumwa kwetu. Kumbe kumpokea mwana wa Mungu inabadilisha hali yetu, na sisi tunakuwa wana. Na sisi tunakuwa wana. Sasa tukishakuwa wana, tunaweza shinda ulimwengu. Tukishakuwa wana, tunaweza challenge mapepo na majini inayotuchallenge leo katika jina la Yesu. Haijaisha bado.
6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye hapa, yani Baba.
Yes. Aliaye Aba, yani Baba. Umeona hii? Mama anasema kwa sababu mmekuwa wana, naye Mungu alimtuma Roho wake ndani ya mioyo yetu. Ndio unakuja kurealize Yesu akibatizwa alikuwa mwana. Biblia inasema na Roho Mtakatifu ataachiliwa. Kumbe Roho Mtakatifu haachiliwangi kwa watoto, anaachiliwa kwa wana. Narudia, Roho Mtakatifu haachiliwi kwa watoto. Hata kama utakesha mikesha kama hii 500, ukimwambia kama Roho Mtakatifu.
Anajaza wana. Rudia hiyo verse 6. Nataka muielewe vizuri. Verse 6, nirudie.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu. Kwa sababu gani? Mmekuwa wana. Inamaanisha Roho Mtakatifu hatumwi kwa moyo ya mtoto, anatumwa kwa moyo wa mwana. Ndiyo maana wengi mnatamani vipawa na haziji, kwa sababu Roho Mtakatifu hatumwi kwa watoto, anatuma kwa wana. Leo ninakuombea neema ya maturity iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, ikutoe kwa utoto ikuweke kuwa mwana katika jina la Yesu. Ili Roho Mtakatifu aachilie vipawa za unabii juu yako, aachilie neema juu yako, aachilie nguvu juu yako. Ni lazima uwe mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Lazima uwe mwana. Carol, nikiwa umesimama, tumalizie kwa hili andiko. Ukiwa umesimama, tunaomba tumalizie kwa hili andiko. Luka 13 verse 32. Luka 13 verse 32.
Andiko linasema, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Yes. Akawaambia, endeni mkamwambie yule mbweha, tazama.
tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Aha. Sasa angalia, mwenye anatumana wamwambie mbweha ni yule ambaye alimtorosha. Lakini leo hii Yesu hatoroki. Anawaambia, enda mumwambie huyo mbweha ya kwamba leo siku ya kwanza na ya pili ninaponya, ninakomboa, na siku ya tatu ninakamilika. Ujasiri ameupata wapi? Roho Mtakatifu ako ndani yake, amefanyika kuwa mwana. Anasema mara hii siwezi nikatoroka. Nyinyi mnayetoroka shida ni kwa sababu ni watoto, hamjakuwa wana. Hamjakuwa wana. Ukikanyaga kidogo eti kanisa sio hii tu, haujakuwa mwana. Wewe bado ni mtoto. Mtoto ni ukimwangalia hivi hata hujaongea, unaona ni mtoto. Bati mwana ukitoa macho naye anatoa ingine, ukitoa miwani naye anatoa miwani. Aone unasemaje hapa? Huyu ni mwana, but we mtoto ukomae katika jina la Yesu. So katika Christmas hii neema ninakuombea umpokee Yesu kuwa mwana. Umpokee Yesu kuwa mwana. Nasema umpokee Yesu kuwa mwana wa Mungu katika maisha yako. Huyo pekee ndiye anaweza badilisha maisha yako. Sasa mama Mbarikiwa, malizia katika Isaya hii. Isaya yenye tulianzia. Usome hiyo verse 7. Ilikuwa Isaya 9. Tusome hiyo verse 7.
Neno la Mungu linasema,
No, tuanzie 6.